Na ameomba apatiwe uraia wa Tanzania. Unaona kuna chochote akipata uraia atatuongezea kwenye timu yetu ya taifa?
Kabisa, ata adi Bernard Morrison ni aina ya mchezaji ambaye akienda timu yoyote kwa sasa inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara anaenda kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza kwa quality aliyokuwa nayo. Kwa hiyo pamoja na kuwa na anasogea sogea, lakini kujaribu kutazama national team yetu na nafasi ambayo anacheza na hasa akishambulia kwa kutokea pembeni, ni aina ya mchezaji ambaye kama serikali itaona taratibu za kumpa uraia na meet requirements kama nchi kwenye mpira huku, no doubt ni moja kati ya wachezaji ambao akienda kwenye national team anakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza na anakwenda kufanya vizuri. Hivi karibuni alipewa uraia Kibu Dennis. Alitangazwa na serikali kampa uraia na amekuwa kwenye national team.
Okay.
Kuna kelele watu wanazipiga, lakini haziondoi ukweli kwamba Kibu Dennis ni moja kati ya maongezeko mazuri ambayo tumeyafanya, na bila shaka yoyote tunapoelekea kwenye harakati zetu za kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika 2023 atakuwa sehemu ya wachezaji ambao watatoa mchango mkubwa.
Na kwa usajili huu Yanga unawaona wapi kimataifa msimu ujao?
Bado kuna kazi kubwa sana na pengine wapambane na kutokana na nguvu yao. Kuna standard ambayo Simba wameiset kuwa wanafika hatua ya robo finali kwenye Champions League na kombe la shirikisho.
Simba au?
Yanga, yes, Simba. Yanga wasiburuzwe na hiyo records ya Simba. Simba hawajafika robo finali kwa siku moja. Hawakufika kwa bahati mbaya. Kwa hiyo watengeneze timu, wasiweke malengo makubwa ambayo hayatekelezeki. Wana kosi kizuri, wanafanya usajili mzuri, lakini at least kwenye Champions League hata wakifika group stage kwa msimu ujao inaweza ikawa mwanzo mzuri kwao.
Okay.
Jioni ya leo.